Vipi, Bwana Yesu asifiwe. Kaka yenu tena hapa Festo Mdogo, the last born. Na kwa njia moja ama nyingine labda hauja subscribe kwa channel yetu hii ya YouTube, basi nakupa hii dakika moja ili ukaweze kusubscribe. Asante kwako wewe ambao umechagua kusubscribe. Mnajua ni itakuwa ya mafanikio haswa mengi kwako wewe ambaye umechagua kutufuatilia. Leo nimetambua mambo mawili. Kuna watu unaweza ukakutana nao maishani, wakakujengea maisha na pia wakakuharibia maisha. Ukakutana nao ukahisi kwamba wamekukanyagia kwa njia moja ama ni njia yako ya mafanikio yako. Yule ambaye unayetangamana naye pale nje, huenda ikawa ni rafiki yako, huenda ikawa ni watu wa jamii yako ama ni jamaa zako, huenda ikawa ni marafiki ambao umeweza ukakutana nao labda hapa mjini, lakini ikawe ni mahusiano yenye manufaa kwa maisha yako binafsi. Namaanisha nini? Kwako wewe kutangamana na watu kuna kupa fursa ama nafasi yako wewe kuinuka, inategemea jinsi utakavyotangamana na watu. Na pia kwako wewe kuinuka ama kuanguka inategemea na wale watu utakaotangamana nao. Kupoteza mwelekeo kwako kutabainika kutokana na wale watu ambao unaoshinda nao, unaoshiriki nao kwa mambo yako, wale watu ambao unaotangamana kwa maisha yako ya kila siku. Sijui ni akina nani unaotangamana nao, lakini kwangu mimi binafsi ipo kasumba ambayo inasema ya kwamba kuna watu ukikutana nao, kuna watu ambao wanasema ukioa msichana fulani, kuna mambo fulani maishani mwako yanafunguka. Lakini hapo hapo kuna watu pia wakioa ni mwanzo wa kusambaratika kwao. Usinielewe vibaya. Kuna watu ambao wakishaoana pana natija fulani inayoingia. Yaani utapata wanaendelea vizuri, na kuna wengine watakapooana basi ni mwanzo wa mafarakano nyumbani. Hii ya leo ni kali, lakini naomba tuelewane tu vizuri. Baada ya haya yote, nimeona upo umuhimu wa kumuomba Mungu akupatanishe na watu ambao amewapanga kuwa katika maisha yako. Muhusishe Mungu ya kwamba kila mahali, kila siku unapotoka nyumbani kwako, kila siku unapoingia mahali tofauti tofauti, muombe Mungu ya kwamba wale watu ambao utakaokutana nao basi wakawe msingi wa mafanikio yako, basi wakawe chanzo cha mafanikio yako, walete mchango mkubwa kwa maisha yako. Maana nasema ili mimi kuinuka nahitaji watu, ama ili mimi kuinuka watu watatumika. Ila pia ili mimi kuanguka watu watahusika. So look around wale watu unaotangamana nao kila siku. Inaniambia nini? Hebu ungana nami katika kitabu cha Mwanzo 30:25. Mwanzo 30:25, that is Genesis chapter 30 verse 25. Baada ya Raheli kumzaa Yosefu, Yakobo akamwambia Labani, father-in-law wake sasa, niruhusu nirudi nyumbani katika nchi yangu, nipe wake zangu na watoto zangu ambao nimejipatia kutokana na utumishi wangu kwako. Hey, huyu ni Yakobo. Kutokana na utumishi wangu kwako. Hawa ni watu ambao waliweza kukutana. Acha tuendelee kusoma alafu upate ufunuo wa neno hili. Nimefika wapi? Niruhusu nirudi nyumbani katika nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu ambao nimejipatia kutokana na utumishi wangu kwako. Niondoke nao.
Unajua ya kwamba nimekutumikia vyema, nimekutumikia vyema. Lakini Labani akamwambia, hebu niruhusu nami niseme. Nimetambua kwa kuagua kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki kwa sababu yako. Mwenyezi Mungu amenibariki mimi kwa sababu yako. Jinsi tulivyokutana, jinsi Labani alivyokutana na Yakobo, basi mafanikio yake yakaongezeka. Jinsi Labani alivyokutana na Yakobo, basi hata wale mifugo wake wakaongezeka. Namaanisha nini? Wale marafiki unaokutana nao wakawe na tija kwa maisha yako, wakawe chanzo cha baraka zako, wakawe kuelewa zaidi kwako wewe mipango ambayo Mungu ako nayo kwa maisha yako. 29. Yakobo akamwambia, wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokutumikia na jinsi nilivyowatunza wanyama wako. Kwa kuwa kabla sijaja, sikia hii, kwa kuwa kabla sijaja ulikuwa na mali chache tu, lakini tangia nifike mali yako imeongezeka kwa wingi sana. Sikia hiyo. Yaani baada ya Labani kukutana na Yakobo, kumbe mafanikio yake hapo ndo yalianzia. Sijui nazungumza na nani jioni hii ya leo. Kuna watu unaokutana nao maishani, huenda ikawa kwa sasa hujafahamu umuhimu wao kwa maisha yako, lakini naomba nikufahamishe ya kwamba Mungu anao mipango, ama Mungu anayo mipango. Kwa nini akakukutanisha nao? Wow. Laban hakuwa na mali, ila baada ya kukutana na Yakobo mali yake iliongezeka maradufu, maradufu, maradufu sana. Nikupe changamoto jioni hii ya leo ya kwamba marafiki ulionao huenda ikawa ni chanzo cha baraka zako, na wale marafiki ulionao huenda ikawa ni chanzo cha kusambaratika kwako. Changamoto kwetu jioni hii ya leo kwamba wewe umeokoka. Unapokuwa pale kazini kwako, mfanyie mwajiri wako ama mfae mwajiri wako, pia naye akufae. Go an extra mile. Wacha by the time utakapokuwa unaondoka pale kazini, afahamu ulivyokuwa maana kwake. Kwa maana Mungu akiwa nawe, basi usifanye kazi kwa kujinufaisha wewe binafsi. Usifanye kazi kwa kunufaika tu kutokana na mshahara unaopata, lakini chagua pia kumpendeza Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba jioni hii ya leo tutachagua kumshirikisha Mungu kwa marafiki zetu aliotukutanisha nao, ya kwamba wale marafiki uliokutana nao wakawe chanzo cha baraka zako, wale marafiki uliokutana nao wakawe chanzo cha kuinuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai umebarikiwa, natumai nimetia mtu moyo. Jioni njema, barikiwa na Mungu akuinue viwango zaidi. Shalom.